Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutokea kipande cha Nigeria ambako ndiko ambako ameenda kujikita kambi. Mshikaji amefunguka moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuweza kuibua headlines nyingine zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni siku chache tu tangu adondoke kipande cha kule Nigeria. Pamoja na juhudi kubwa ambazo wasanii wa muziki Afrika Mashariki wanazifanya kuhakikisha kuwa muziki wetu unapenya kila pembe, lakini Harmonize anadai kuwa bado safari ni ndefu, kwani bado tunachechemea sana yani. Harmonize ambaye yupo nchini Nigeria kwa wiki ya pili sasa, amesema kuwa katika mizunguko yake katika sehemu mbalimbali za starehe haswa club, amegundua kuwa muziki wa Afrika Mashariki bado haujakuwa mkubwa kama vile wasanii wao wenyewe wanavyodai. Kwa mujibu wa Harmonize, anadai kuwa amesikia nyimbo hizi Anajikosha, Sere na Omolakira akiwa akamshirikisha Official Zuchu na Attitude ambayo anadai kuwa inapigwa kwa heshima ya Awilo Longomba tu. Harmonize ameainisha hayo kupitia kwenye Insta story yake ambayo ameandika ujumbe mrefu kidogo, naomba nikuwasilishie hapa kupitia kwenye YouTube channel. Mshikaji anasema, "It is fun. I have been in Lagos, Nigeria for 2 weeks, going to the club just to know what's up about East African music out there. The only song I heard is Anajikosha featuring Sere Olakira featuring Zuchu Tena verse 1 on radio Attitude, kwa heshima ya Awilo kwa sababu ni mpya bado huku. Ingawa huku mpaka inachefua, Kainama is a banger. Bas tunavyojidanganya kujiona wakubwa Africa, everybody can be champion in this East African game. Ndugu wasanii, amka, follow your dream, weka." Anasema huenda ukawa wewe, mambo bado kama Chege. Ukweli mtupu. Harmonize ameandika ujumbe huo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa Harmonize ameandika, ni kama tunajidanganya kuona wasanii wakubwa Afrika Mashariki. Kila mtu anaweza kuwa mshindi Afrika Mashariki. Ndugu wasanii, amka, fuata ndoto zako, unaweza kuwa wewe, mambo bado kama Chege, ukweli mtupu. Hili ni andiko la miongoni ambao wanatajwa kuwa ni wasanii wakubwa sana kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na eneo hili. Anasema tusidanganyane, hakuna msanii mkubwa tokea East Africa ambaye anapata rotation kubwa upande wa Nigeria. Hii imekuwa tofauti sana. Wenzetu kipande cha Nigeria wamekuwa wanapata airtimes kubwa sana ya ngoma zao kuwa played kwenye club, kwenye radio station, kwenye TV, kwenye radio chart music, kwenye TV chart, na hiyo inaweza ikawa inadhihirisha ukubwa wao pia kutokana tu na namna ambavyo wao kutoka kipande cha Nigeria wamekuwa wanajipambanua katika kufanya kazi nzuri ya sanaa, na ndio maana Harmonize ameamua kufunguka katika mazingira haya. Zilikuwepo stori nyingi sana ambazo zinazungumza kuhusiana na kuainisha baadhi ya wasanii, na inawezekana hili likawa ni dongo moja kwa moja kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ukilinganisha ndiye ambaye msanii ambaye anatajwa kuwa kama anafanya vizuri sana kipande cha nje ya Tanzania, lakini Harmonize anadhihirisha kwamba ukienda Nigeria iko tofauti hiyo. Hakuna kitu ambacho kinaonekana kuwa kiko viral sana kipande cha Nigeria ukilinganisha na namna ambavyo wasanii wetu wamekuwa wanaipigia mstari hii. Nafikiri njia pekee ambayo inaweza ikawawezesha wasanii wetu kusikika na kupata wanasema ile mileage ya ngoma zao kuchezwa kwenye vituo mbalimbali na club mbalimbali za Nigeria, I think inawezekana ni kufanya collaboration na wasanii wakubwa kutokea kipande cha Nigeria kama ambavyo aliwahi kufanya Harmonize na Diamond Platnumz kwa Davido pamoja na Burna Boy, na of course Kainama ni moja kati ya club bangers ambazo Harmonize mwenyewe amethibitisha na kusema kipande cha Nigeria zinaonekana kuwa na ukubwa huo. Inawezekana huu ni ukweli ambao wasanii wengi hawapendi kuusikia, lakini kwa nini Harmonize ameamua kuainisha? Inawezekana akawa na malengo zaidi ya moja. Lengo la kwanza ni kujaza nguvu wasanii wa Kitanzania kuendelea kufocus kwenye kutengeneza kazi nzuri, kuachana na majivuno ambayo inawezekana akawa na faida kibongobongo, lakini hayana faida nje ya mipaka ya Tanzania. Kingine cha pili, ye mwenyewe inawezekana akawa anajikosha kwa sababu miongoni mwa track ambazo amezimention hapa ni track zake ambazo amezifanya, bila kusahau track ya Zuchu kutokea WCB. Lakini kama anajikosha, si angemkaushia Zuchu, angesema hata Angela ndo ambayo inasikika. The time ya kumtaja Zuchu maana yake ndio ukweli huo. Wasanii wa kibongo wanapaswa kuweza kuondoa kwenye ile mentality ya wao kujiona wakubwa kwa sababu tu pengine ngoma zao zimeonekana kutoboa East Africa, pengine na Afrika ya Kati.
Badala yake wanapaswa kufocus kwenye kutengeneza kazi nzuri zaidi kwa misingi ya kuweza kufocus ili kusogea na kwenda kufanya vizuri zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. That's all things I can do. Na ndivyo ambavyo unaweza ukasema kutokana na hii game ya muziki wa Bongo Flava ambayo Harmonize mwenyewe ameonekana kuweza kuishare kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama wewe ni fans, kama wewe ni mshikaji ambaye utakuwa unanifahamu kwenye hili, nafikiri utakuwa unaelewa vizuri sana hiki ambacho Konde Boy amekizungumza. Amepiga panapouma. Unaona, Dude is the finest I have seen. How would you have analyzed a club in a country with over 30 states and a population that is a fifth of Africa? Who is comparing the Nigeria law? Dude has never recognized growth. He was literally a product for Nigeria, though Diamond Platnumz, Nigeria is not Africa. Watu wanaonekana kupingana pia na Harmonize, unaona eh? Watu wengine wanasema mbona kama Harmonize anatulazimisha tumwamini yeye, sie ndio ambaye tunachagua East Africa number 1 nani na sio yeye kwa miaka ambayo amefanya music, mbona hana hata tuzo moja ambayo inawakilisha hata East Africa? Mwambie Diamond Platnumz na Alikiba ndio baba zake kwenye game na ndio wasanii wetu wakubwa ndani ya jangwa la Sahara na Afrika kiujumla. Yeye afanye kazi, muda wake ukifika tutamsifia na kazi itakuwa imeamua zaidi na zaidi. So watu wengine wanasema ni kama Harmonize anajikosha, majarida ya Nigeria kila siku yanamchora Diamond Platnumz kama yanampigia tag ya kuwa msanii mkubwa. Iweje yeye leo anakuja kuzungumza ya kwamba hakuna msanii mkubwa kutokea kipande cha East Africa ambaye anafanya vizuri katika kipande cha kule nchini Nigeria? Huyo ndiye Makonde Pro Max anasema asipozungumziwa anajizungumzia mwenyewe na utamzungumza tu. Of course hizi ni baadhi ya comment kutokea kwa wana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kutengeneza misingi katika eneo hili ambalo linaonekana kuweza kupigiwa mstari kama ambavyo inaonekana kuweza kuzungumzwa. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Young Beshes TZ anasema kila siku nakuambiaga msanii wako Harmonize hana akili. Yaani ndo msanii mwenye jina ambaye hajitambui, kwani msanii mkubwa lazima ngoma zake zichezwe Nigeria tu. Hajui kama wa Nigeria wabaguzi kwenda club, haimaanishi ndo kujua msanii mkubwa na ni yani huyu jamaa simuelewagi kabisa, yani mambo yake ya kitoto. Kwa hiyo kama kweli Tanzania haina msanii mkubwa Afrika, mbona tunawekwa kwenye categories na wasanii wakubwa na sie Tanzania tunafanya vizuri katikati yao? Katika tuzo za Afrima, Diamond Platnumz kachukua tuzo mbele ya hao akina Burna Boy. So hii ina maana gani? Ni huyu jamaa bangi zake zinamwendesha vibaya? Huu ni ujumbe na maoni ya Young Besha TZ ambaye ameonekana kuelekeza kwenda kwa Harmonize ambaye ameonekana kuweza kutoa ujumbe wake akizungumza kuhusiana na kupigia mstari ya kwamba hakuna msanii mkubwa kipande cha kibongobongo ambaye anatisha kule nchini Nigeria. Badala yake yani wasanii wote ambao wanafanya kazi nzuri kutoka pande za Tanzania na Afrika Mashariki waendelee kupull up kamba zao ili kuweza kufanikiwa kusogea mbele na zaidi na zaidi. E bana, wewe una maoni gani na unazungumziaje hii movement ambayo inaonekana kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii? Unazungumziaje andiko hili la Harmonize? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.